Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa Asbah Media, natumai buheri wa afya jioni ya leo. Nami nikukaribisha tena kwa channel yetu ya Asbah Media kwa mara nyingine tena, nasema karibu, upate kujisikia huru, upate kujisikia vizuri, upate kusikia story nzuri nzuri, upate kusikia burudani. Na ikitokea ni mara yako ya kwanza kututazama, nitakuomba ukaweze kubonyeza kale kaneno ka subscribe, kisha bonyeza kale kakengele kwa manufaa yako, kila tunapowekea video uwe wa kwanza kuipata. Bila shaka usisahau kulike na kucomment. Ukifanya hivyo vyote, nitakushukuru sana na nitakuombea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliye juu, akaweze kukubariki na bando mingi, kwa sababu ndo siku zingine ukaweza kututazama na ukaweza kujua ni maneno yapi tunayoongelea hapa Asbah Media. Mpenzi mtazamaji, hapo ulipo, natumai unanitambua mimi ni nani, na kwa wale ambao hawanitambui nitaweza kujitambulisha kwa mara nyingine. Mimi ninaitwa Asbah na ndo mimi ndiye mumiliki wa Asbah Media. Mimi ni msanii ambaye ninaimba na tena ni msanii ambaye ninaigiza. Katika Asbah Media tuna services kadha wa kadha. Tunafanya services za party MC, wedding MC, tunafanya coverage ya video ya function. Kama uko na function yako, we fika katika mtandao zetu za Asbah Media popote pale Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok, Asbah Media, tuambie uko na function unatuhitaji katika services zozote, naamini ya kwamba utapata jawabu lako kwa muda usio mrefu na tutaona tutakavyokusaidia. Jioni ya leo ningependa kuchukua fursa nikaweze kuwashukuru nyinyi wote mnaotufuatilia, nyinyi wote mnaotupa support yenu kimuziki, hasa kimuziki kwa channel yetu ya Asbah Music. Kipindi tulianza hatukujua kama tutafika hapa, lakini kwa neema na mapenzi yake Mwenyezi Mungu mmetusaidia na tunaendelea vizuri. Na labda kwa kuwajulisha tu ni kwamba sasa hivi tuko na shabiki 2111 na masaa 201. Na ni hapo Jumamosi iliyopita tulikuwa tunaongelea masaa 186. So ina maana kama sasa hivi tunaongelea masaa 201, tumeongeza masaa karibu 20, ambayo ni kazi nzuri sana kwa channel ya Official Music, channel yenye video za dakika tatu tatu, so rahisi kupata masaa 20 kwa muda wa wiki moja. Mpenzi mtazamaji, tunakupenda na tunaweza kukuomba ya kwamba usiweze kuchoka, na iwapo una lolote la kutuuliza, tupo tayari kukujibu, tuulize kwa uzuri, kwa ubaya. Na iwapo pia upo tayari kutukosoa, tupo tayari pia kukosolewa, tutakubaliana na wewe, maana wewe ndiye unayetuona na sisi tunafanya. Kwa hiyo unapotuona kuna pahali tunaenda vibaya, nitaomba ya kwamba ukaweze kutukosoa na si hatutakuwa na budi kukosolewa. Mpenzi mtazamaji, usiku wa leo tunapoenda kulala, naomba Mwenyezi Mungu akaweze kutuma malaika wake waje wakuzingire, waje wakukinge, waje wawe gongo lako. Pia ninamuomba Mwenyezi Mungu akaweze kukuzingira na damu ya Yesu Kristu ambaye alifia msalabani kwa ajili yetu. Yote tisa kumi, sisi ni watenda dhambi. Hatumfurahishi Mwenyezi Mungu popote pale, lakini kwa sababu alitupenda naye akamtoa mwanawe wa kipekee, inabidi basi kila muda, kila wakati tunamuomba msamaha Tunamwambia Mwenyezi Mungu, sisi watenda dhambi, ila tunanyenyekea miguuni pako, ukaweze kutusamea kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, ukaweze kuturuhusu kwako tuje. Basi naomba msamaha kwa ajili ya mashabiki wangu wote, labda tumemkwasa Mungu popote pale. Ninakujumuisha hapa we mtazamaji wangu, nikiomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa Mwenyezi Mungu, sisi ni watenda dhambi, sisi tumetenda dhambi na kukataa kutenda jinsi unavyopenda, ila tunakuomba msamaha ukaweze kutusamea katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kutufungulia njia Mwenyezi Mungu, ukaweze kutubariki, ukaweze kutufungulia njia za kazi, ukaweze kutufungulia njia za mapato, ukaweze kutufungulia njia ya mipango ambazo tunazipanga Mwenyezi Mungu, maana wewe ndiye mweza vyote, bila wewe hatuwezi. E Mwenyezi Mungu, huyu mtazamaji anapotazama hii video, na kuomba ukaweze kumbariki, ukaweze kumuinua na ukaweze kumjalia bando kila siku, ila akaweze kupata maneno mazuri kutoka kwa channel yetu ya Asbah Media. Na channel yetu ya Asbah Media pamoja na Asbah Music ninaikabidhi mikononi mwako Mwenyezi Mungu, ukaweze kutubariki, ukaweze kutuinua, ukaweze kutujalia yale ambayo tunatamani Mwenyezi Mungu, popote mbali ambapo tunakukwaza Mwenyezi Mungu, ukaweze kutusamehe na ukaweze kututumia watakao turekebisha. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.